Ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nizungumzie jambo moja. Hivi kwa nini watu wanakuwa matajiri? Basi, tajiri namba moja duniani Elon Musk aliulizwa, ili mtu awe tajiri kama yeye anatakiwa afanye nini? Elon Musk alijibu kuwa kwanza anatakiwa asiwe kama mimi, inatakiwa awe yeye, na kama anahitaji kuwa tajiri zaidi, basi akubali kufanya kazi zaidi ya masaa 84 kwa wiki. Lakini pia akubali wakati mwingine kulala nje ya kitanda chake ili kupambania ndoto yake. Elon akakazia maneno yake kwa kusema, usiogope kupoteza kwa sababu mafanikio yapo ndani ya kuthubutu, na matokeo ya uthubutu ni kufanikiwa au kupoteza. Ukifanikiwa ni hatua kwako na ukifeli ni hatua pia, maana kutakuwa na majifunzo kitu ndani ya kufeli kwako. Haya ni maneno makubwa kwa watu wenye nia ya dhati ya mafanikio na sio kwa wenye wivu na walalamikaji. Ujana ni kama msingi wa maisha ya kesho. Ni kipindi cha nguvu, matumaini na maamuzi ya kuunda maisha yajayo. Ndoto za kesho huanza kujengwa leo kupitia bidii, nidhamu na maono ya kijana. Jenga msingi imara sasa ili maisha yako ya baadaye yasimame kwa uthabiti. Tambua thamani ya ujana wako, maana kesho hubadilika na hubadiliwa kuwa leo. Ulimwengu hubadilika kwa kasi na aliyekataa kubadilika huachwa na wakati. Badilika, si kwa sababu mambo ni magumu, bali kwa sababu unastahili kuwa bora kuliko jana. Wenye mtazamo imara sio watu wa kujitetea. Wanajua si lazima ueleweke ili ufanikiwe. Kimya chao ni kazi na kazi yao husema yote. Wanapotazama mbele hawageuki kusahihisha kila kelele. Wenye misimamo thabiti husema kwa vitendo, si kwa maneno ya kujitetea. Acha kuiga, maisha yako ni ya kipekee. Dunia ya sasa imejaa picha za mafanikio, anasa na maisha mazuri kwenye mitandao. Ni rahisi sana kujikuta unaanza kuingia au kuiga wengine, mavazi yao, njia zao za kuongea na hata ndoto zao. Lakini ukweli ni huu: hatufanani. Kila mtu ameumbwa kwa njia ya kipekee. Ana safari yake, muda wake na zawadi yake ya kipekee. Kuiga maisha ya mtu mwingine ni kama kuvaa viatu ambavyo sio saizi yako, vinakuumiza na vitakuzuia kutembea vizuri. Mafanikio ya kweli huja pale unapoishi maisha yako mwenyewe, unapotambua thamani yako na unapochagua kutembea njia yako kwa ujasiri. Usijilinganishe na mwingine, wewe ni wa kipekee kwa sababu kusudi lako ni la kipekee. Thamani ya kuwa hai. Kuwa hai ni zawadi kubwa mno tunayopewa kila siku. Kila pumzi tunayovuta ni ushahidi wa nafasi mpya ya kujifunza, kupenda, kusamehe na kutimiza malengo. Wakati mwingine maisha huonekana magumu, lakini ukweli ni kwamba uwepo wetu bado una kusudi maalum. Kuna watu wanaotamani nafasi ulionayo wewe. Jikumbushe kila siku, kama bado unaishi, basi bado una nafasi ya kubadilisha maisha yako na ya wengine. Thamani yako haiwezi kupimwa kwa hali ulionayo sasa, bali kwa uwezo ulio ndani yako. Huwezi kuwa na busara ya kweli bila kujielewa wewe mwenyewe, udhaifu wako, nguvu zako na mipaka yako. Kujitambua humsaidia mtu kufanya maamuzi ya busara na kuishi kwa amani na wengine. Mdomo wa kelele hupata milango mingi au milango ya wengi, lakini sauti ya hekima huzungumza na ukuta. Wapiga ngoma za mashimo hushangilia na wachimba misima vya maarifa huchimbwa mashimo. Lakini usikate tamaa, maji ya kweli hayachimbwi juu ya ardhi, yako chini ya mawe. Hukuzaliwa ili uonewe huruma, bali kupambana na kufanikisha ndoto zako. Mafanikio yako hayatatokana na huruma za watu, bali kwa juhudi zako mwenyewe.
Wewe ni mpambanaji, si mwombaji. Dunia inakutambua unavyojitambulisha. Maisha yanakutambua vile unavyojitambua. Watu wenye mafanikio hapa duniani ni wale wenye kuchukua hatua ya kuanza kufanya jambo na sio wanaokaa na uwezo. Na imani hayo machache umenielewa nini nilichokuwa namaanisha. Hii yote nazungumzia maisha. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kujifunza zaidi na zaidi. Asante na karibuni.